Haleluya! Ndugu zangu, utoto
Hallelujah. My brother,
ni kitu kibaya sana.
being a child is a very bad thing.
Usi ulimwengu ule wa zamani wa kungoja baba akushughulikie, wa kungoja ndugu yako akushughulikie, wa kungoja ukoo wako akushughulikie.
It's not the old time world, or waiting for a father to attend to you, or waiting for a brother to attend to you, or waiting for your clan to attend to you.
Hii ni Kenya mpya, si Kenya ile ya zamani.
This is a new Kenya. It's not that old Kenya.
Hii ni Kenya mpya.
This is a new Kenya.
Tena si Kenya ufanye kazi moja, ni Kenya uokolewe, Mungu akupe maarifa, uwe na kazi nyingi.
It's not Kenya for you to do one job. It's Kenya for you to be saved. God to give you prudence to have so many jobs.
Kama ni biashara, uwe mwanabiashara za kila aina mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo, mpaka ng'ambo.
If it's a business, you have every type of business up to abroad, to abroad, up to abroad.
Afrika yote uwe mwanabiashara wa kujulikana, wa kutambulika.
All Africa to be a businessman who is recognized and known.
Hiyo ndio ndoto nakupa jioni ya leo itokayo kwa Mungu.
That's the dream I'm giving you this evening that comes from God.
Mungu anakuitia mema, Mungu anakutakia mazuri mpendwa.
God called you for good things. God wants to give you nice things, brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hakukuumba wewe mtu akulialia,
God didn't create you to be one who cries around, a man of sorrows.
mtu wa huzuni huzuni. Anasema njoo kwangu, we mwenye shida, we usumbukaye, naye atakupumzisha.
He says, come to me. You who has a problem, you who is suffering, and he'll give you rest.
Sasa Musa alipoamua kuwa mtu mzima,
Now when Moses decided to be an adult,
wacha aende pale baharini.
then he went to the sea. Huh?
Ilibidi alie, ana umati mkubwa na ni yeye atakayevusha.
He had to cry because they had a very big crowd of people. And it was for him to make them cross.
Hana mtu wa kumuunga mkono.
He had nobody to support him.
Hata wazee wako unamwita muongo.
Even his elders were calling him a liar.
Lakini kwa kuwa alikuwa mtu mzima, aliwaambia wale wa Misri, mnawaona leo, hamtawaona milele.
But just because he had become an adult, he told them, those Egyptians sing today, you'll never see them again forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtu mzima, ile shida ambayo umekaa nayo miaka 10, 20, ukimwamini Bwana Yesu jioni ya leo, ugonjwa wako na dhambi zako hutaziona milele.
An adult. The problem we had for 10, 20 years. Believe the Lord Jesus this evening or today. Your disease and your sins, you'll never see them forever.
Maana Yesu alikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele.
Because Jesus came so that we may have life and have it abundantly.
Yesu alikuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele, kichwa mpaka miguu, kichwa mpaka miguu, kichwa mpaka miguu.
Jesus came that we may have life and have it abundantly. From the head up to the foot. From the head to the foot. From the head up to the foot.
Yesu alikuja kutoka utumbo, damu, mifupa, kila mahala, pawe na uzima tena tele.
Jesus came. From the inside, blood and bones and everywhere. Oh, you have a life and you have it abundantly.
Huo ndio mpango wa Mungu. Yesu kuja.
This is God's plan for Jesus to come.
Hakuja wewe uishi na mashaka, alikuja uwe na uzima.
He didn't come for you to live in problems. He came for you to have life.
Neno uzima, ndugu zangu, bila gharama, bila peni lako, ukiamini, ukisadiki, ukikubali, ukimkaribisha moyoni mwako, anasema akusamehe dhambi zako na maovu yako yote, na akuponye magonjwa yako yote.
The thing life and dear brother, without any cost, without your 10 cents. If you believe, if you trust, if you agree, if you welcome him in your heart, he says he'll forgive your sins and all your iniquities, and he'll heal you all of your diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Akusamehe maovu yako yote.
He'll forgive you of all your iniquities so that
Pili, akuponye magonjwa yako yote.
he heals you all your diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo mahala pajasamehewa hapana uponyaji.
So in a place which does not be forgiven, there's no healing there.
Ni wawili, ni wawili.
There are only two.
Wa kwanza msamaha wa dhambi, pili uponywe magonjwa yako yote.
First of all, forgiveness of sin. Secondly, you healed of all your diseases.
Msichana mmoja kule kwetu
One girl at our place
alikuwa na ugonjwa wa hali ya kike
had this disease of periods
miaka 10, miaka 10.
for 10 years. 10 years.
Hizo damu nyeusi zinatoka nyeusi kama hichi chuma,
The blood was just as black as this thing here.
miaka 10.
For 10 years.
Hiyo hali ikianza, anashuhudia,
When that state comes up, she testifies, huh?
Kila jirani atajua, kila rafiki yake atajua, yani kila mtu ataelewa leo huyu
Every neighbor will know. Every friend of hers will know. That means that everybody will know that today,
ana ile hali imempata.
this one is in her period.
Na wewe kama uko hivyo, amini jioni hii utapona kabisa.
And yes, that's how you are. Believe this evening, you'll be healed completely.
Amen.
Amen.
Unajua dawa nzuri ni nini?
Do you know what the best medicine is?
What's the best medicine?
Eh?
Huh?
Ni moyo wa kuifaifa.
It's the heart that is cheerful.
Haleluya!